Toa. Nitoe.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Nikitoa andiko Yesu hakufa, nitoe nisitoe?
Toa.
Waislamu, nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Na wewe unasemaje? Nitoe nisitoe?
Toa.
Nitoe? Umejitia kitanzi. 6:14 Timotheo wa kwanza. Soma hiyo. Soma hiyo. Unasikia Yesu hafi hapo. Soma hiyo kisha uruke futi 50 sasa. Na Mafarisayo wakaleta meeting ya dharura, emergency meeting. Wakakaa haraka. Endelea.
Wakasema, tunafanya nini?
Wanaulizana, sasa tunafanya nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi,
Maana huyu Yesu anafanya miujiza mingi, anafanya ishara nyingi.
tukimwachia hivi watu wote watamwamini.
Tukimwacha Yesu watu wote watamwamini. Kwa hivyo tukimwacha Bwana Yesu watu wote watamwamini. Endelea.
Na mnaendelea kusema, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Warumi nao wakisikia watu wote wamwamini Yesu, hawa watapokonywa vyeo na watapokonywa utawala. Endelea.
Mtu mmoja miongoni mwao,
Mtu mmoja miongoni mwa Mayahudi anaitwa Kayafa,
Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule,
alikuwa ni gavana mwaka huo.
akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote,
Anawaambia Mayahudi, nyinyi hamjui neno lolote, hamfikirii.
wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wote,
Anasema huyu Kayafa, inafaa Yesu afe kwa ajili ya watu wote. Ni rai anatoa, ni kama vile Ibilisi alikaa na wale Makureish akawa anatoa rai Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam auawe. Kweli uongo? Kweli uongo? Kweli. Ibilisi akakutana na Makureish, wale viongozi kina Abu Jahal, anapanga mpango auawe Rasulullah. Ilifaulu? Ilifaulu Waislamu naulizeni? Haikufaulu. Kwa nini? Wakipanga mpango, Allah naye anapangua. Na hao pia vile vile wakakaa wakapanga mpango. Mpango wa kufanya nini? Wa kumuua Yesu. Endelea.
wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa nzima.
Wanasema lazima Yesu afe na taifa letu isiangamie. Endelea.
Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake,
Neno hilo hakusema kwa nafsi yake, hakuwa powerless. Endelea.
bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Alisema hayo kwa sababu he was the governor. Endelea.
Kwa mwaka ule alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo,
Aliprophesize kwamba Nabii Isa atakufa kwa ajili ya Wayahudi. Endelea.
wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanya watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja.
Endelea. Sasa hii ni mpango wa Kayafa, anataka Yesu auawe, na sio Kayafa peke yake, mpaka Ibilisi aliingia katika program. Luka 22:3. Niweke sawa mambo, nijue ni kina nani walipanga. Hapa kuna mpango aina mbili. Kuna mpango wa Wayahudi, wanataka kumuua Yesu, wanatafuta reinforcement, wanatafuta backup. Walipata backup kutoka kwa nani? Luka 22 aya yake ya 3.
Inasema Luka Daktari Mashamba 22:3, Shetani akamwingia Yuda
Inasemaje? Huyu ni Ibilisi akamwingia jamaa mmoja, jina lake anaitwa Yuda.
aitwaye Iskarioti,
Huyu Yuda anaitwa pia Iskariot,
naye ni mmoja wa wale thenashara.
naye ni mmoja katika wale wanafunzi 12.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani
Akaondoka baada ya kuingiwa na Ibilisi kwenda kuzungumza na Wayahudi
na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
ili Yesu atiwe mikononi mwao,
Wakafurahi, wakapatana naye na kumpa fedha.
akapewa pesa. Sasa hapa kuna group mbili zimeungana, wamefanya coalition, group ya shetani na group ya Mayahudi wameungana ili wamuue nani? Wamuue Yesu. Nani anaongoza kikundi? Anayeongoza ni Ibilisi. Yuko ndani ya nani? Yuko ndani ya Yuda, Yuda ambaye ni mtu mwovu. Swali, mpango huu ulifaulu au ulifeli? Biblia inasema mpango ulifail Na ulipinduka, mwovu aliingia badala ya mwenye haki. Mwenye haki ni Isa, yani Yesu. Biblia Mithali 11:8, niweke mambo sawa kabisa. Kisha baada ya hapo, kama kuna Mkristo ana swali akae juu ya meza, na kama kuna Mkristo anataka kuwa Muislamu akae juu ya meza tumsilimishe, kwa sababu kusilimu ni maneno mawili, unatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, tayari ushakuwa Muislamu. Soma
Mithali ngapi?
11:8 inasemaje?
11:8 inasema mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Mungu anasema mwenye haki ambaye ni Nabii Isa ni Yesu huokolewa katika dhiki. Dhiki gani? Dhiki ya kuuawa na Mayahudi. Endelea.
na mtu mwovu
Na badala yake mtu mwovu ataingia badala yake.
ataingia badala yake.
Unaona sasa Mwenyezi Mungu anasema Nabii Isa ameokolewa na badala yake yule jamaa muovu ameingia ndani. Sasa hao wanaodai kwamba Yesu kafa, tulipewa ripoti yao, hawampendezi Mungu wala wanatuudhi sisi pia vile vile. Nisomee Thesalonika wa pili aya yake ya 15 nimalizie. Thesalonika wa kwanza sura ya pili aya yake 15. Soma hiyo nimalizie. Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu waliopo hapa. Haya chini. Wakristo wanaompenda Bwana Yesu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Mmoja huyu, nani mwingine wa pili? Wakristo, kuna kaka yetu pale. Kaka, habari yako eh? Kaka mzuri kabisa bana, handsome kabisa. Hebu kaka, njoo unisalamie kidogo eh? Njoo salamu ya Bwana Mungu. Njoo unisalamie, utarudi kakangu. Usiwe na wasiwasi eh? Anasikiza kisha hebu Wakristo wanampenda Bwana Yesu, mkono juu. Wakristo wanampenda Bwana Yesu. Wakristo wanampenda Bwana Yesu na wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Wakristo wanampenda Bwana Yesu, kuna huyu, kuna mzee wetu. Yule mzee namjua. Mzee, habari yako eh? Uko salama kabisa eh? Karibia katika mkutano. Wewe sana hey, nika mahawe delay ile. Sikizeni lakini msiwe na wasiwasi. Hebu soma hiyo aya.
Naam, kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 2:15 anasema hivi, ambao walimuua Bwana Yesu
Inasemaje? Ambao hao Mayahudi wanasema kwamba sisi tumemuua Yesu,
na hao manabii na kutuudhi sisi,
wanasema tumewaua pia manabii, wanatuudhi sisi,
wala hawampendezi Mungu.
wala hawampendezi Mungu. Wanaudhi Waislamu ambao ni wacha Mungu, wala hawampendezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema hapendezwi na wale wanaosema Yesu kauawa. Mungu hapendezwi na wao. Kwa hivyo rafiki yangu ambaye unaamini Yesu kauawa, ujue Mungu hajapendezwa na imani kama hiyo. Na kama Mungu hajapendezwa imani kama hiyo, bila shaka unakwenda motoni. Na ili usiende motoni, option ni moja, ni kuingia katika dini ya Allah, dini ambayo Allah amerudia ndani ya Qur'ani mara nyingi. Anasema inna dina indallahi alislam, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ni Uislamu. Hii ndo open door, hii ndo mlango uko wazi, mnafaa muingie. Mkiingia katika hii dini, dini ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi wacha Mungu, mnaenda wapi? Mnaenda peponi. 43:68 Qur'ani. Mkisilimu peponi, mkikataa motoni. Sisi ni kuwatolea ushuhuda tu kwamba hao tumewafikishia, basi hatuna kazi nyingine. Sisi ni wama alaina illa albalaghul mubin, hatuna kazi ya kusilimisha mtu. Innaka la tahdi man ahbabta, ziko aya nyingi. Laysa alayka hudahum walakin Allaha yahdi man yasha, sio juu yako kuwaongoza wao, lakini anayeongoza ni nani? Allah. Sisi ni kufanya nini? Kusema. Tukishasema, ukitaka fuata, ukitaka kataa, hatulazimishi mtu. Soma hii
Naam, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, Zukhruf 68 inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
43:98. Mungu anasema kwanza, Waislamu ni waja wangu, tena watu wazuri kabisa.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Mungu anasema Waislamu hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao waliamini aya zetu
na walikuwa Waislamu kamili,
na walikuwa ni Waislamu kamili, ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Takbir! Kwa hivyo Waislamu na wake zao wapi? Janna. Hebu Waislamu mkono juu. Haya chini. Wakristo wanampenda Bwana Yesu. Wakristo wanampenda. Kuna dada yetu kule, kuna kaka yetu kule. Huyu kakangu mzuri sana. Kaka, habari yako eh? Wewe rafiki yangu muda mrefu sana. Hebu njoo nisalamie rafiki yangu huyu. Mashaallah. Hebu ingia, hebu mpisheni. Kalehta aingie. Uba naye asogele. Udageyiste wuxuu meeshan waxay sheegayeen suga fiiriye. Rafiki yangu habari yako? Unaitwa nani?
Mimi ni Victor tu.
Victor. Mr. Victor. Mbona usikuwa Muislamu? Hii mwili mzuri hivi ukichomwa kuna kitu itabakia kweli? Hii mwili ikichomwa kuna kitu itabakia?
Bakia.
Itabakia.
Tabaki.
Wewe moto wa Allah huwezi. Moto wa Allah huwezi. Hata ungekuwa na mwili wa chuma bado hivyo hivyo ungeungua. Kwa hivyo the only option ni kuwa Muislamu. That's the only option.
Fuata Yesu, na Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi wa Kristo.
Una swali ya kuuliza?
Maswali ni mengi sana.
Kaa pale. Kaa pale. Mpatieni kiti. Haya, mwenyekiti, narudisha kwako. Chukua swali.
Sawa sawa.
Inshallah mimi nimefikisha kalima kadri ya uwezo wangu.
Sawa sawa kabisa. Hebu mpatie Bwana Victor. Nimesikia amesema anaitwa Victor.
Ndio, ndio.
Victor, umesema wewe Mkristo.
Mimi ni Mkristo,
Unapenda Bwana.
penda Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wewe ni Mkristo wa dini gani?
Mimi ni ABC.
ABC.
Ndio.
Unajua ile nyingine inaitwa KAG. Unajua? Kenya Assemblies of God. Unajua?
Najua.
Yaani hapo bwana mimi wananifurahisha manake majina yao ya kanisa ukianza kuzifuatilia moja baada ya nyingine basi number plate za gari utazimaliza zote. Kisha kuna nyingine nilipata Tanzania, subhanallah. Yaani jina la kanisa imekuwa kama composition. Page moja nzima. But alhamdulillah, Uislamu ni dini ya raha, dini nzuri. Hivi wewe kwa nini wewe Mkristo? Wacha nikuulize swali moja tu kidogo kabla hujauliza lako. Kwa nini wewe ni Mkristo?
Kwa sababu unajua Yesu alikufa kwa ajili ya kutuokoa sisi wa Kristo.
Ndio maana wewe ni Mkristo.
Na nilizaliwa katika Ukristo na nimefuata dini yangu, nimesomeshwa nikajua roho yangu
Umesomeshwa ukajua kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako.
sio ni mimi pekee, sisi wote wa Kristo.
Sisi wote wa Kristo.
Ndio.
Aha. Hivi tukiuliza hiyo Biblia na Yesu akisema, utakubali kufuata Yesu? Si umesema amekufa kwa ajili yako?
Ndio.
Akikataa, akikukataa leo utafanyaje?
Hawezi nikataa.
Hawezi kukataa.
Hawezi nikataa.
Uko na uhakika?
Ndio mwalimu.
Mpatieni seat belt afunge vizuri asipate tabu. Vizuri manake mambo yanakuja. Mwalimu Anwar huyu bwana anasema eti yeye eti amesoma katika kitabu yao ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili yao. Na huyu Yesu pia juzi walisema ni Mungu. Sasa mimi sielewi, lakini msaidie kwa hili swali peke yake. Hivi Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake? Hebu mhoji bwana tupate ukweli. Na magharibi karibu huenda tukaswali naye.
Haya, Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo naamini Yesu amekuja kwa ajili ya, amekufa kwa ajili ya dhambi yako.
Ndio, ndio.
Hiyo ndio imani yako.
Ndio.
Amekufa na amebeba dhambi yako.
Ni kweli hiyo.
Hiyo ndio naamini. Kama gari ya Kanjoa anabeba yote. Wacha tuulize Bwana Yesu, wacha tumuulize Yesu.
Yo.
Huyu bwana anasema umekufa kwa ajili ya dhambi yake na umebeba. Unamwambia nini? Kweli au ni uongo anazo dhambi zake? Yohana 8:21. Soma Wabagal wuxuu aaminsan yahay meeshan aan fadhiyo ani dembi ma balihi.
Nabi Ciise dembigooda intuu xaabsaday la tagay lagu dilay. Tana la aaminsan yahay. Marka Nabi Ciise la weydiinaya Bible-ka dhexdiisa arrintan run miya mise been? Gaalada ma ogtahay waxaa loo sasalaaxaa madaxa, waxaa leeyahay dembi ma lihid, jannadaa geli.
Hapo unatopotea, lakini vile alivyosema hatukusikia, lakini vile alivyosema ni kweli kabisa. Vile alivyosema.
Takbir ya telo.
Sijaelewa.
Alikuwa anatafsiria kwamba wewe unasema Yesu amebeba madhambi zako na amekufia msalabani, wewe una dhambi. Hiyo ndio nilikuwa nawaeleza kwa Kisomali. Si ndivyo nimesema au nimesema kitu kingine? Nimesema hivyo. Saas miya saas maaha? Tanay aaminsan yihiin. Marka kala bax intuu ku yaalaa? Kitaabku ku yaalaa. Nabi Ciise la weydiinaa, waa arki doontaa siduu boodi doono. Soma Yohana 8:21 tumweke sawa.
Inasema hivi,
Sikiliza vizuri, wewe unayesema Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi yenu.
angalia vizuri eh?
Angalia vizuri.
Maana wanasema amebeba dhambi, kisha wanasema hawabebe tena, nibembeleze nibebe kama bodaboda.
Amebeba dhambi na atakuja kuwabeba wao. Soma kwanza hiyo.
Inasema hivi, basi akamwambia tena,
Yesu akawaambia Wakristo, mimi naondoka.
mimi naondoka,
Maana yake mtu anaondoka, akija anafanya nini? Anaondoka. Yesu hafi, anaondoka.
nanyi mtanifuata, mtanitafuta,
Na nanyi mtanitafuta. Yesu anasema mimi nikiondoka, Wakristo wataanza kunitafuta. Endelea.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu,
Nanyi Wakristo dhambi zenu mpe. Unasikia maneno eh? Ha? Sio mimi. Sio mimi.
Ngoja mwalimu.
Alikuwa kuna mahali naenda, mimi niko hapa. Angalia rafiki yangu wewe. Umesema unaitwa nani eh?
Mimi ni Victor.
Victor. Yesu anakuambia hakuna dhambi yako amebeba. Anakuambia jipange, sawa eh?
Na hapo chini yake.
Hataenda juu yake, mpe asome mpaka chini. Soma mpaka chini. Wale ayadna wa mkuu mar hoos u tagtaan. Hoos wuxuu kala sinayaa nusra. Hamna unusuriki hapo. Hapo umekufa. Yesu amekuua shauri zako. Anakwambia jipange. Tafuta mahali utatubu. Soma.
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Nanyi
Mimi niendako,
mimi Yesu mahali naenda, hamwezi enda mbinguni.
nyinyi hamwezi kuja.
Yeye ameenda mbinguni, hamwendi peponi nyinyi. Yeye ameenda janna, nyinyi hamwendi janna.
Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
Wayahudi wakasema mpe. Unaona watu wakasema Yesu anataka kucommit suicide.
Hai.
Aya.
Takbir.
Waislamu takbir. Mpe Bible angalie. Mpe.
Mwalimu.
Hey.
Wacha tafute haya yangu.
Nini? Utafute nini? Aya yako. Kwani aya sio Biblia? Wewe vipi wewe? 24:24 Mathayo 15:18 Wakorintho wa kwanza nimweke sawa. Mpe kwanza.
15. Hii ni special.
Hii ni special. Mpatie kwanza. Rafiki yangu nyie wa Kristo, si mnasema mnatembea katika jina la Kristo.
Ni kweli.
Mnalala katika jina la Kristo. Mnaamka katika jina la Kristo na kila kitu jina la, si ni kweli? Haya, wewe ambao unalala katika jina la Kristo, sikiliza Biblia inakwambia nini. Mimi nimelala ndani ya Uislamu. Soma hiyo 15:18. Angalia Bible vizuri, sio mimi.
Hii ni Biblia eh? Angalia vizuri, hii ni zawadi eh?
Angalia vizuri. Waislamu takbir.
Inasema Allahu Akbar.
Soma.
Na hapo wao nao
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo, kama huyu ambaye ni Mkristo, mpe.
waliolala Kristo kama huyu wamepotea.
Rafiki yangu nasikia hayo maneno eh? Ati wewe umefanya nini? Mpe kwanza. Umefanyaje? Mpe 24:24 Mathayo. Nimalize hapo.
Mwalimu bana. Na mbona unipei chance ya kutafuta ni kutoa haya yangu?
Kwani
Hebu mwalimu kwanza. Unajua Victor usimpeleke mbio sana. Gia namba 2 imetosha. Sasa Victor, kuna andiko amesoma.
Ndio.
Yesu anazungumza katika Korintho ya kwanza 15:19 ama ukianza 18 mpaka 20. Yesu anazungumza maneno mazito na anazungumza na anakuambia wewe, maana ulisema ya kwamba ulisoma Biblia ilikufundisha, sio? Sasa hiyo andiko aliyosoma umeiona ama irudie?
Hebu mwalimu mrudie aone, maanake naona kama hajaona. Wale waliolala katika Kristo.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hebu mpatie huyu bwana. Chukua microphone.
Anayo.
Hiyo ni rangi tu ya red, sio moto. Kwa hivyo ishike tu, usiogope. Sasa andiko linasema, Biblia ambayo linaiamini, ya kwamba wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Lakini hapo chini mwalimu tunaelezewa,
Wachana lakini andiko hilo ndio tunazungumzia. Wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
na hapo chini mwalimu inasema kama katika,
Wachana chini, tutasoma chini na juu pia. Hiyo ambayo tunasoma, wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamefanyaje?
Wapotea
Hebu mpatie somo mwenyewe hapo hiyo andiko. Wamefanyaje?
lakini hapo chini
Wacha lakini hiyo andiko liko hapo. Hiyo ndio tusome. Waliolala katika Kristo wamefanyaje? Mwalimu Anwar, naona nikusema ni wewe mmalizie.
sawa, wamepotea, wamepotea,
Kwa hivyo waliolala katika Kristo wamefanya, hebu ongea kidogo, wamefanyaje?
wamepotea.
Na wewe ambao umelala katika Kristo umefanya nini?
Sijapotea.
Maliza kama hujapotea andiko.
Yaani anasema nimalize, anajitia shimoni. Anasema hivi, kama katika maisha haya tu.
Nikuongezee dozi ndo ulale vizuri.
Hiyo mic inafanya kazi.
Ndio, nipe nafasi mwalimu.
Nimekupa nafasi. Amsongeni Waislamu, anasema nipeni nafasi. Hebu msongeni kidogo.
Simaanishi nafasi ya bali.
Oh. Uko haya, nimekupa nafasi, ongea, sio mimi, ni Bible.
Ndio,
Wewe unafaa kuamini Biblia au hufai kuamini?
mimi nafaa kuamini Biblia,
Ukiamini Biblia inakwambia umepotea.
potea kabisa.
Ukiamini Biblia inakwambia umefanya nini?
lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kutuokoa sisi wa Kristo.
Kwani andiko niliyosoma Yesu amesema
Hapo kitambo baada ya Adamu na Eve kukosea Mungu, ndio baadaye akakuja kukumbuka kutuokoa sisi.
awaokoe kina nani? Awaokoe kina nani? Si nimesoma andiko?
Mwalimu, mimi naona hivi, mnaenda katika uokovu, lakini kuna aya ulisoma ulikuwa unaeleza yeye alikuja akasema kwamba Yesu amekufa, si ndio? Lakini sasa hii aya hajajibu. Hebu muonyeshe kwamba Yesu hakufa ndio kabla hajaenda kwa wokovu, manake hawakufe ndio aokoe. Sasa hajakufa atakuwa vipi?
Unaona sasa Mimi natoa andiko moja, Yesu hafi, for your information. Ikitoa ya andiko utakubali utakataa? Nikitoa ya andiko utakubali utakataa? Kwa hivyo unakataa Biblia? Natoa andiko inasomwa, hiyo andiko utakataa utakubali? Na sitoe ndani ya Qur'an, usije ukasema hii maneno ya Waislamu. Ndani your own Bible, nikitoa andiko katika Biblia inasema Yesu hafi, nikitoa utafuata au utakataa?
Katika Biblia,
Bible kufiirina balka soo helaa meesha. Wuu yaaban yahay. Unaonaje?
katika Biblia
Nikitoa nitoe,
Yesu alikufa kwa ajili ya
nikitoa andiko Yesu hakufa, nitoe nisitoe?
toa
Waislamu nitoe nisitoe? Nitoe nisitoe? Na wewe unasemaje? Nitoe nisitoe?
toa.
Nitoe? Umejitia kitanzi. 6:14 Timotheo wa kwanza. Soma soma hiyo. Unasikia Yesu hafi hapo. Soma hiyo kisha uruke futi 50 sasa. Qur'anka kile ma Bible kana uu sheegay inuu Nabi Ciise dhimanin, ayaga bilaash ku daalayaan. Soma hiyo 6:14 Timotheo wa kwanza.
Ilikuwa Waebrania nzuri sana.
6:14, acha Ibrania, soma kwanza Timotheo 6:14.
6:14 Timotheo wa kwanza. Naam.
Timotheo 6:14 inasemaje?
Ninayo mwalimu. Naam, Timotheo wa kwanza 6:14.
Inasema vipi?
Naam, inasema hivi kwamba uilinde amri wa pili.
Hiyo.
Naam. Kwamba uilinde amri
Uilinde amri hii na endelea.
pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Mpe anayezungumziwa ni nani?
Yesu Kristo. Endelea.
ambako yeye kwa majira yake atatudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme,
Ehe, endelea. Ehe, endelea. Mpe. Tunaambia Yesu ni, kwa hivyo mfalme wa wafalme ni nani?
Yesu Kristo.
Mpe, endelee.
Bwana wa bwana,
Bwana wa mabwana ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Endelea.
ambaye yeye
Ambaye huyu Yesu katika manabii peke yake, katika manabii mpe.
peke yake hapatikani na mauti.
Ulisema alikufa eh?
Hadi tunaona katika manabii yeye peke yake Yesu hakufanya nini? Ha? Ha? Nini? Yeye sio yangu mimi au Bible? Sio yangu ayata kula. Sio yangu Bible, mimi au Bible? Ha?
Nijisomee.
Mpe Bible ajisome, mpe mic yule. Waislamu takbir. Mpatie microphone mwalimu. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Uhulia.